Mtoro TV.
Jambo ambalo nataka niliseme la kwanza kabisa, katika mwezi wa Ramadhani kuna makumi matatu yenye thamani. Lakini ndani ya Ramadhani ndivyo ilivyoshushwa vitabu vya Mungu vyote. Unajua kwenye Uislamu historia ndio imechegama. Vitabu vyote vitano vitakatifu vilivyoongoza jamii Mungu amevishusha ndani ya mwezi wa Ramadhani. Vitabu vyote vingapi? Vitano. Watu wengi wamezoea vitabu vya Mungu vikuu viko vingapi? Vinne. Hapana, viko vitano. Nataka nianze hapa. Inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa. Inna hadha la fi suhufil ula, hakika haya tunayokufundisheni ndani ya Qur'ani yanapatikana katika suhufi zilizotangulia, vitabu vilivyotangulia, suhufi Ibrahima wa Musa, vitabu vya Ibrahimu na Musa. Nabii Musa kwanza alipewa kitabu cha mwongozo ambacho wote mnakijua, kinaitwa nini? Kinaitwa nini? Torati. Wakristo Waislamu mnajua Musa alipewa kitabu kinaitwa Torati, lakini kuna suhufi Ibrahima, kitabu cha Nabii Ibrahimu. Ibrahimu alipewa mwongozo na wanawe ili kumtumikia Mungu, kwa sababu Ibrahimu alikuwa nabii, akazaa watoto wawili manabii, akazaa mjukuu nabii, akazaliwa kitukuu nabii. Ni nabii, baba wa manabii, babu wa manabii, kitukuu wa nabii na kilembwe wa nabii. Vizazi vitano vimekutana vya unabii. Ye mwenyewe alikuwa nabii, mwanawe Isaka na Ismaili wakawa manabii, mtoto wao Yakobo akawa nabii, mjukuu wao Yusufu akawa nabii. Manabii wangapi hao? Watano. Yaani cheni tano za unabii zimeungana kwa mtu mmoja. Na hii hata duniani ipo. Unaweza kukuta baba mcheza kamari, mama mcheza kibao kata, mtoto muuza gongo, binti muuza bangi, mama mwalimu wa kufundishia michezo ya ukubwa. Ndugu zangu, Nabii Allah Ibrahimu alipewa kitabu kinaitwa Suhufi Ibrahim. Ni vitabu vya Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam ambacho ilikuwa ni mwongozo kwa umma wake katika kuwafundisha jamii. Kitabu hiki kiliteremshwa siku ya mwezi mosi Ramadhani, tarehe 1 mwezi wa Ramadhani. Ile Ramadhani inaanza tutie, ndo Mungu akateremsha kitabu hiki kuwapa mwongozo watu wa Nabii Ibrahim ili wapate kumjua Mungu na kumtumikia. Nabii Allah Musa aliteremshiwa Torati siku ya mwezi 6 Ramadhani, siku ya mwezi 6 Ramadhani, yani Ramadhani ya sita, siku ya sita kufunga, ndiyo Torati imeteremshwa. Zaburi nayo ikateremshwa siku ya mwezi 7 Ramadhani. Siku ya mwezi 7 Ramadhani ndio amepewa Zaburi Nabii Musa. Na siku ya mwezi 12 Ramadhani Yesu ndiyo alipewa Injili. Injili imeteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhani siku ya mwezi 12 au tarehe 12 mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu. Ramadhani ikateremshiwa Injili, ikateremka mwezi wa Ramadhani. Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameteremshiwa kitabu cha Qur'ani mwezi 27 ambao ndio unakadiriwa usiku wa Lailatul Qadri. Na hii Lailatul Qadri sio imeanzia kwa Muhammad tu, ilikuwepo tangu umma zilizopita, lakini Mungu ameitukuza na kuitaja ndani ya mwezi wa Ramadhani zama za Mtume Muhammad, kwa sababu kuna kitu kakiongeza katika Lailatul Qadri. Kuna vitu viwili. Mwanzoni usiku huu ulikuwa usiku wa bajeti, usiku wa cheo. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadri, maana yake Lailatul Qadri ilikuwepo, lakini ndani ya Lailatul Qadri ndiyo Mungu kaiteremsha na nini? Qur'an. Kwa hiyo Lailatul Qadri ilianza Usiku wa cheo ni kitu cha mwanzo kabla Mungu kuiteremsha Qur'ani, ila Mungu kautia uzito Qur'ani, kaiongezea ubora Qur'ani
kuiteremsha ndani ya usiku wa cheo. Hata zama zilizopita usiku wa cheo ulikuwepo, Lailatul Qadri, inna anzalnahu fi Lailatul Qadri,
na tumeiteremsha Qur'ani ndani ya usiku wa cheo kwa sababu usiku wa cheo ulikuwepo kabla ya Qur'ani kuteremshwa.
Huo ni usiku bora na unapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Una siri gani usiku huu? Huu ni usiku wa bajeti. Huu ni usiku wa nini? Huu ni usiku wa nini? Usiku wa bajeti. Hivi si mnajua mwezi wa 4 bunge la Jamhuri ya Muungano wa
Tanzania wanakaga bunge la nini?
Mwezi wa 4 kila mwaka Jamhuri ya Muungano wanakaga bunge la nini?
Bunge la bajeti la mapato na matumizi ya nini? Ya nchi kwa serikali yake.
Wizara ya Fedha ipewe kiasi gani, itumieje?
Wizara ya Ulinzi ipewe kiasi gani, itumieje? Wizara ya Kilimo ipewe pesa gani, itumieje?
Ofisi ya Rais ipewe kiasi gani, itumieje? Wizara mbalimbali zipewe kiasi gani, zitumieje? Yote inafanyikaga mwezi wa ngapi? Mwezi wa 4 kwa nchi yetu. Manake upo muda serikali ya Jamhuri ya Muungano inautumia kupanga matumizi yote ya serikali. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia usiku wa Lailatul Qadri ndio usiku wa bajeti. Mungu bajeti za viumbe vyote anazitangaza usiku wa Lailatul Qadri.
Wangapi watakufa mwaka huu wanatajwa kwenye usiku huo? Wangapi watavunjika miguu wawe vilema wanatajwa usiku huo? Majani mangapi yataanguka kwenye miti yanatajwa wakati huo? Miti mingapi itaota inatajwa wakati huo? Miti mingapi itakufa na wanyama wangapi watakufa inatajwa wakati huo? Mimba ngapi zitazaliwa na ngapi zitakufa zinatajwa wakati huo?
Wangapi watanunua magari inatajwa wakati huo? Wangapi riziki zao zitakuwa nyingi zinatajwa wakati huo? Wangapi riziki zao zitakuwa chache inatangazwa wakati huo? Huo ndo usiku wa nini? Wa bajeti. Lailatul Qadri, usiku wa makadirio.
Lailatul Qadri tafsiri yake nyingine ni usiku wa makadirio. Yani Mungu anaweka makadirio ya matumizi ya viumbe vyake, uhai wa viumbe vyake, mafanikio ya viumbe vyake, madhara watakayopata viumbe vyake, watakayopitia viumbe vyake, yote
yanatangazwa siku hiyo. Kadari ya Mungu inapita hivyo.
Sasa hiyo kadari inaweza kubadilishwa kwa kuomba nini?
Hiyo kadari inabadilishwa kwa kuomba nini? Kwa sababu dua ina uwezo wa kubadili kadari ya nani? Ya Mungu. Kadari ya Mungu inabadilishwa kwa dua. Yaani Mungu anaweza kukuandika kwamba huo mwaka wewe unakufa maskini, hakuna pesa, kwa sababu umemkera. Ukaamua kurudi kwa Mungu, ukanyanyua mikono, Mungu akasema uwe tajiri namba 1. Yote yanawezekana.
Alikufanya 0, anakufanya namba 1.
Lailatul Qadri, usiku wa cheo, usiku wa makadirio, usiku wa bajeti.
Usiku huu ndio Mungu ameuteremsha Qur'ani, uko ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo unapata daraja na cheo cha tatu. Kwanza ni usiku ya mwezi wa Ramadhani una makumi matatu yenye rehma, msamaha na kuachiwa huru na moto.
Mwezi wa Ramadhani ndio Mungu kateremsha vitabu vyake vyote vinne, vitano ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna usiku wa bajeti za viumbe vyote
ndani ya mwezi wa Ramadhani, na mengine mengi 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 yaliyomo ndani ya Ramadhani huwezi kuyazungumza yote, lakini ndani ya Ramadhani kuna makubwa. Ndugu zangu, tunapozungumzia mwezi wa Ramadhani, tunapoomba dua, tujue tumeomba kwenye mwezi wenye vitukufu vingi.
Yaani dua tuliyokupelekeni siku 7 8 hamjapoteza, kwa sababu mwezi una vitukufu vingi. Tumia mwezi huu kuomba
dua, mwezi huu zinakubaliwa sana,
kwa sababu yako matukufu mengi yamefanyika ndani ya mwezi huu.
Tukiarifaa matukufu hayo, itakuwa sababu na wewe kujibiwa ya kwako. Tuseme amin.
Tuseme tena amin. Tuongeze tena amin.
Huu ni mwezi wenye vitukufu vingi sana.
Mambo matukufu makubwa makubwa mengi Mwenyezi Mungu ameyaweka ndani ya mwezi wa Ramadhani, na sisi tumeamua kumlilia Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Allah ataufikishe haja na shida zetu, Mwenyezi Mungu azikadirie ziende sawa. Ndugu zangu, nilijitahidi nizungumze kidogo leo, nipate muda niseme seme, nitoetoe maelezo, tuelekezane elekezane. Natumai mmejifunza mengi, natumai mmeyaona mengi, natumai nimewakumbusha mengi, kwa sababu mengi yao mnayajua. Nilichofanya ni kuwakumbusheni, lakini pia kuikumbusha nafsi yangu.
Hii ni Mtoro TV.